Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Balozi na waheshimiwa mashehe mlioko hapa, niliona nipite hapa nije niangalie progress ya ujenzi wa msikiti huu mzuri sana na mkubwa sana katika Tanzania, lakini katika Afrika Mashariki. Nilimwomba Mheshimiwa Mfalme wa Morocco wakati alipofanya ziara huko kwamba ningeomba tujengewe msikiti mkubwa, kwamba sikuombi chochote, nataka cha kwanza tujengewe msikiti mkubwa ambao utaokoa watu wengi, wataswali pale, watu watamjua Mungu, kwa sababu kitu cha kumjua Mungu ni kitu kikubwa mno kuliko kitu chochote. Mfalme akainama akaniuliza, wewe are you a Muslim? Nikasema hapana, I'm not a Muslim, lakini nawapenda Waislamu kwa sababu nimelelewa katika mazingira yote ya undugu.
Ndugu nao.
Akanishika hivi mkono akafurahi sana, akasema
Basi.
nimeshakuwa guaranteed. Sijawahi kupata ombi la namna hii kutoka kwa mtu ambaye si Muislamu.
Kweli.
Nikasema sasa, kwa sababu umelipata la kutoka kwa mtu ambaye sio Muislamu, naomba ujenge msikiti mkubwa kweli. Akaniuliza unataka watu wangapi? Nikasema hata 5,000 hata 10,000. Akasema I will do it. Kwa hiyo nimepita hapa najisikia raha kweli, kwa sababu jengo lenyewe hili ni la heshima Na ndio maana tulipoanza kujenga nikasema msikiti huu hauwezi ukaunganishwa na kijibarabara cha ajabu ajabu pale.
Sana.
Ndio maana tulibomoa pale tukatengeneza barabara ya lami, na huku iwe ya lami tutakarabati vizuri pia, ili waumini wanapokuja wanajua kweli wanakuja mahali patakatifu. Kwa hiyo nampongeza sana balozi na nampongeza mfalme wa Morocco, lakini nawapongeza ninyi pamoja na mufti na wengine wote ambao mlisimamia kukamilika kwa hili swala. Kwa hiyo sasa hivi nitamwandikia barua ya kumkaribisha rasmi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.